Wenzangu mnachukulia poa kula debe moja siku 3 la unga, mnachukulia kawaida, mpaka malaika huyu alipokuja akaanza kunisemesha kwamba nenda kwa shangazi yako nyumbani, akakwambia ya maagano, kwa nini pesa zinapotea? Kwa nini unga unapotea? Kwa nini unaumwa kiasi hiki? Nenda. Namshukuru Mungu alinitokea wakati shangazi hajafa, angekuwa amekufa je? Mimi nimefika hapa na kufundisha haya kwa maelekezo ya malaika aliyenitokea wakati hali ni mbaya. Mpaka kuna wakati nikaanza kumchukia mke wangu, hata simwambii kwamba huyo mwanamke atakuwa anabeba hela nini. Sasa simwambii, lakini na hajui hela zinapotea ndani. Wakati sijamuoa zilikuwa zipotee. Unashangaa tu umeolewa na mtu alikuwa na maisha mazuri, maisha yalikuwa mabaya mpaka anakuacha. Unasema jamani, nataka maombi, mimi bwana wangu ananikimbia ananiacha. Kumbe amegundua kwamba umetoka kwenu na kisirini, ila hakuambii. Mbona mimi naona kabisa vijana wengine kabla hajaoa wanakuwa watanashati, wako vizuri, akioa tu sasa kijana amekuwa mchafu, jinsi nafikiri ng'ombe imetafuna imetapika. Ukipata mwanaume ambaye anajitambua, anapiga hesabu, wakati sijaoa maisha yangu yalikuwa vizuri, biashara inaenda vizuri, huyu dada alipomuoa, mbona siuzi, sipati pesa? Anajaribisha kutafuta mwanamke mwingine, anakuta alipondoka, anakuta naye kwamba nimesafiri, kumbe yuko hapa hapa Sodoma, amekaa siku 7, akakuta ameuza, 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 anasema ah, nimesema wacha wewe, sirudi nyumbani mimi. Wewe ba fulani, ba fulani, ah, ni ba fulani, ah, nikwambia tu kwa nimepata mwenzako. Na wengine mganga anamwambia kabisa, yule mke wako yule ukitaka kuwa na hela, wa mwanamke mwingine hana nyota, ana nyota kuzaa watoto wazuri, ila kwenye hela utakufa maskini. Unashangaa tu jamaa, mume wangu mimi, mume wangu mimi, mume wangu ah, naomba niache.